Tu. Yesu, ninajua aliacha jamii zake, familia yake, ndugu zake, amekuwa akitembea mahali mahali, kila mahali, hata mwanaume aliyekuwa naye aliacha akakukimbilia wewe Bwana Yesu Kristo.
Kufa msalaba.
Muonekanie na mpake mafuta. Asante na kushukuru kwa neno hili, ukapate kuonekana kutenda matendo makuu katika jina la Yesu. Amen.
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 Pigia Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaenda kinani neno la pili. Tunaenda lengo letu la pili. Tulikuwa kulengo la kwanza juu ya mtu. Si mmeelewa juu ya mtu?
Ndiyo, tumeelewa.
Amen.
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 Kama utakuja kuuliza ndaacha nafasi uje uulize. Tunasoma neno la Mungu pale tuliachia
Kwenye Kutoka.
kwa Kutoka. Tunasoma Kutoka 32 mstari wake wa tatu. Tusome watatu.
Tusome watatu.
Kutoka
Tuliacha wa kwanza, tuliishia wa kwanza.
Tusome wa pili.
Anasema
Kutoka sura ngapi?
Wakorintho
wa Kutoka sura 32
Hapana, 32 mstari wa pili.
Kutoka sawa.
mstari wa pili tulipoishia mwanzo. Anasema Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu.
Ndio. Ungesimama usome vizuri.
Amen.
Unaponisomea verse usimamie hapo.
Amen.
mstari wa ngapi? 32.
Mstari wa pili Kutoka 32 pale tulipoishia 1 2 ndio tuna ehe.
Ah, okay, sawa.
Anasema Haruni
Akawaambia.
akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Zivunjeni zilizo wapi?
Pete katika masikio ya wake zenu.
Sasa wewe kwa hilo jambo wewe ndio utanijibu. Mzivunje zile pete. Neno liko hapa juu nasema Musa alienda kawa na tujue kilicho mpata.
Mpata kule juu ndio
Sasa utufanyizie nini? Ndama ye tutaabudu.
ndama.
Sasa nawaambia hivi, ndama kuiabudu, kuifanya. Haya, leteni vyetu tufanye. Hawana hela. Bakajikuta wako na nini?
Na mahereni tu kwenye masikio na mapete.
Na maneno kwenye masikio yao. Mnanielewa? Hivi mtuko tunaelewana? Hawangekuwa na hizi maeleo wangetengeneza hii ndama na nini?
Kama pasingekuwa na maendeleo.
Hapo hapa ndo tuko na swali. Twende.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Twende. Kila mtu akaleta mapete zile alikuwa nazo ili wamletee Haruni atengeneze miungu.
Akaipokea mikononi mwao.
Akapokea.
Akaitengeneza kwa patasi. Akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
Akayeyushe kawa dhahabu. Akafanya ndama ya dhahabu ili waabudu huyo Mungu, waabudu miungu, kwa sababu Musa aliyekuwa na Mungu ameenda kawa, balete miungu ya Haruni. Inakuwa sasa ni miungu ya Haruni imefanywa.
Ya Haruni ya da.
Haruni ndio amekubali kufanya hii miungu. Sasa mtu unayetembea naye anakubeba wapi? Anakubeba kwenye miungu ama anakubeba wapi? Unajua watu wanaweza kuwatuma kwaenda vibaya. Twende.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Nao wakasema nini? Unasikia? Unasikia? Wanasababu aliyewatoa katika nchi ya Misri wanafanya mabaya. Twende.
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake
Ni hatari. Alipoona jambo hili akaijengea madhabahu mbele ya ule ndama.
ya yule ndama.
Na hapo ashaiambia hii ndio miungu yako ilikutoa Misri.
Misri.
Bana sababu aliwatoa Misri, anawatoa kwenye janga la Misri. Mtu anasababu wapi alitoka na leo yuko wapi?
Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Siku kwa Bwana, kwa hiyo miungu hapa. Wamesahau aisha watoa Misri wanafanya miungu kupitia hizo pete za maherene.
Maana kabisa.
Twende.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema.
wakatoa dhabihu
Wakatoa dhabihu mbele ya ndama.
mbele ya ndama, wakaleta sadaka za amani.
Wakaleta na sadaka za amani mbele ya ile ndama, mbele ya ile miungu. Wanasabu Mungu mkuu aliwavusha bahari ya Shamu. Twende.
Watu wakaketi kula na kunywa,
Wakaanza kula na kunywa, twende.
wakaondoka wakacheza.
Wakaanza cheza, wanacheza ile ndama.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akaja kuambia Musa,
haya shuka, shuka,
nenda huko. Alikuwa akitengeneza mbawa, akiandika zile amri 12. Akakuta mambo yameharibika.
kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Wenyewe wenyewe. Wewe kitu uko unafanya, uko unaharibu maisha yako mwenyewe kwa vitu vyako, na wewe vitu unavaa, unaharibu nafsi yako mwenyewe. Mie kosa liko kwa hizi pete hapa. Hizi pete hazingekuwa hapa, haya hangetokea. Kwa sababu hakuna ingine walikuwa nayo, hawakukuwa na hela. Sasa kenye walikuwa nacho nacho kilibaharibu. Unachokivala nacho jaribu yako. Mimi sina cha kutengeneza hiyo ndama. Basi leteni hiyo hivi venye mnavaa hapo. Juu ya kutengeneza miungu inabidi iwe dhahabu. Shetani anapenda nini? Dhahabu. Mlete hizo dhahabu zenye mnavaa hapo tutengeneze miungu. Ukisikia wanakukataza we acha kuweka mazabidudu vidudu kwenye masikio yako. Kama hutakubali usitukanane. Useme basi kuna muda Mungu atanitoa kwa hivi. Lakini mtu anaanza kukutukana. Sasa wewe unasomaka Biblia uone madhara ya hivi vitu, ndio maana unatukanana. Lakini mimi naoniaka watu naambia uache. Nikiona uache nakwambia endelea kuvaa, lakini kuna siku nakwambia Mungu akufinye. Yeye peke akufinye, akufinye njoo utoke kwa hivi. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Twende.
Akasema wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Kama ukiacha njia Mungu alikuamuru. Ukiacha njia huwezi ukaendelea kiroho. Utakuwa mtu wa kawaida kila siku. Juu umeacha njia yenyewe ilikuwa nzuri.
Wamejifanyia ndama ya kuyeyusha wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
Ni hatari kweli.
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli
Hiyo ndiyo miungu yako Israeli
iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Ni hatari. Twende.
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Kuna watu wenye shingo ngumu, hata mshauri hawezi akasikia. Mungu akasema nimewaona hawa watu. Ako watu wa kutembea na Mungu. Ni watu wa kutembea tu na shetani. Wana shingo ngumu. Ndio wakati Mungu alisema nikitembea nao ndawamaliza hawa. Nendeni basi mwenyewe, mwe mniache tu.
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao,
Niwamalize. Usibaki kama mtu hapa.
niwaangamize.
Mungu atusamehe.
Nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Nitakufanya uwe mwenyewe uwe taifa kubwa. Uache niwaangamize. Mimi nitakufanya wewe mwenyewe kuwa taifa kubwa. Hawa waisha kufariki hao. Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 10 pale.
Wa 10 na sisi twende.
Mstari wa 11. Musa akamsihi sana Bwana.
Musa akamsihi Mungu sana, akaomba kalia mbele za Mungu.
Sana sana sana.
Kwa hicho kitendo. Akaomba mbele za Mungu. Unaweza ukaachia kwanza hapo. Kujua utakuja kunisomea kazi pale chini. Utakuja kusoma 20. Utakuja kuruka kwa 20.
Tutaruka 20.
Nazungumzia hili jambo hapa. Unajua tunapowaonya muwe mnaonyeka. Tunapowaambia watu, unapoambia mtu hasa watu wadogo wadogo wana mchipuko hawakuelewa. Lakini sisi tumeishaona Tunawacha tu hivyo hivyo. Kuna watu wanasema ah, mimi nimeshazeeka tu ah. Hata mimi nishazeeka, unifikirie nikivaa, unifikirie nikitembea. Haiko hiyo vyenyewe unafanya ndio vitakufanya wewe uwe mrembo. Kuna mtu alienda akaweka alienda akachukua dawa ya nywele akaweka kwenye kichwa chake. Bali muleta kwetu tumuombee, anapiga watu, anashikiliwa na vijana. Tukaanza omba, tulianza kukemea, tukasema sisi hatuwezi ombea huyu na hii dawa alichoma nywele zake. Tukaleta kwanza nani, tukakata zile nywele zenye za dawa, tulikata mapepo ikaenda. Pepo zikatuambia tunaenda. Munaenda? Alituweka kwenye kichwa, ndio maana tulimkamata. Hatukukemea kwa jina la Yesu. Tulikata tu nywele na zile pepo zikaenda. Mungu atuhurumie.
Amen.
Kuna vitu vingine tuna vitu tuache ili tutembee na Mungu. Kuna wanaziri wa Mungu. Wewe ni mnaziri wa Mungu, usitembee na mtu mwenye asiyekuwa mnaziri. Unaitwa na Mungu. Acha kwanza mimoya maelene, acha ya misuko misuko, mapambo mapambo, acha. Umeshasikia namna tunazungumzia pete za masikioni. Ndio umeshasikia namna ziliharibu njia ya Bwana. Na hapa hawangekuwa na hii, hawangetengeneza hii ndama. Bali tengeneza ndama kwa sababu aliona shetani alilenga ile ile masikio. Na Haruni akasema hivi, mimi sitaambia mwanamke avue. Ninyi wanaume ndio mnaambiaka wanaume wenu wake zenu, vala vya hivi ndio upendeze, vala vya hivi. Mwe peke mwanze kuwaomba bavitoe. Baba unanisikia hapo? Baba mnasikia sisi naongea?
Nasikia.
Mungu nani Haruni akasema hivi, nyinyi ndio mnaambiaka wanawake zenu wajipambe kwa raha zao. Sasa na nyinyi ndio muwaombe hizo mapesa za masikio tutengeneze ndani. Kila mwanaume akakwenda kwa mke wake, leta hapa. Anamtoa na wewe leta hapa. Yu mwanamke akitoa mwenyewe hata nani alikwambia utoe? Si unaona unakuwa mbambaye. Si ndio wanaume hao? Sasa huyo yule mwanaume ndio anamwambia kila mtu mwanaume aende kwa mke wake lete pete ya masikio. Hivi nyinyi mnanielewa ninachokiongea?
Ndio, nakuelewa vizuri.
Hii mafundisho na wewe utaibeba, unatofundisha watu. Lakini mafundisho unaweza kuifundisha na hekima. Unataka kuifundisha kwa kanisa unakurupuka, watu wanakukimbia. Juu kanisa hiyo uje na mania masikioni, uje na vitu na migufu shingoni. Kanisa ni nani? Ni wanakuambia ni yalala. Ni fasi ya kumwangia uchafu.
Jalala.
Wote wanaingia. Ule mwenye anasikia anapokea, anatembea vizuri. Huyu yeye asiyesikia basi anakaa vile. Kanisa washurutisha, acha acha. Sasa sisi kwenye maombi zetu za Kikongo ndio tunakwambia hapa uingii. So unaumwa toa hii, toa hiyo, toa hii. Kama utoe hapo uombewe. Sasa kanisani kwetu, makanisa zetu. Hizo si kanisani. Yesu anasema iteni wote waingie. Na vile anasema hivi aseme wakaenda wakaalika watu kwenye Luka 12 na 11 mstari wa kwanza na 13 mstari wa kwanza. Maana unasoma hiyo tutakuta hiyo maeneo kama na 11. Maana zile verse za kwanza kwanza zile 11, 13, 12, zile verse za kwanza kwanza inasema hivi. Yesu akatoa mfano. Asa kulikuwa baba mmoja alitaka kufanya sherehe ya harusi yake. Akaita watu waje wale. Mnanielewa? Mshakapasikia hapo? Watu waje wale. Mmoja akamwambia sherehe imeivya, mwende muwaite. Kwenda kwa huyo akasema hivi, mimi nataka leo ndaoa. Nimeoa leo sitasha mke wake. Kwenda kwa huyo akasema ng'ombe zangu nimeleta leo, ndio nilikuwa naleta biashara, nimeleta ng'ombe. Kwenda kwa huyu kama huyo akasema leo nimenunua shamba langu. Akasema hivi, ule bwana harusi akasema hivi, mwende barabarani. Wakaenda barabarani, wakakusanya, mlete na vilema, mlete na vile wote vilema na vipofu. Bakaleta. Wakasema mwende kwenye njia kubwa. Wakaenda kwenye njia kubwa, wakaleta, wakakutana kwenye sherehe. Sasa kwenye sherehe mwenye sasa anaitaita watu. Analeta kila mtu. Akakuja kukuta sasa mule ndani mwingia mmoja hana vazi la harusi. Na akamwambia umeingia ingia je hapa? Naona vazi la harusi. Hiyo ni kanisa, huyo ni mchungaji. Anaenda na alikalika tu. Sasa ukifika kanisani na ubiri huyu akisikia anabadilika. Huyu akisikia anabadilika. Maana wa mko wazinzi, Hao mko hao wao mapambo wa kuvala masuruali babu humu humu nao wanakuja. Anambia ah, wewe suruali sio unaleta, utavalia huko huko. Siku Mungu atakupiga kafimbo ndio utakuwa unakuja kuingia. Lakini ingia, ukija kuingia, ingia na mavazi zako ziwe na maana. Lakini ujue suruali inakatazwa kwenye Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Unamwambia vile. Pale unasema seme Mungu asikii mwanaume na mwanamke wasivale nguo ya mwanaume na mwanamume asivale nguo ya mwanamke, sasa ni laana. Aisha sikia, kama ataendelea kuvala Aisha sikia. Hiyo sasa ni kusanyiko. Ndio wakaja kuchukua mtu toka nje, wewe una vazi la nani? Hauna vazi la harusi. Akatupwa nje. Lakini alikuwa ameingia wapi? Mule ndani. Hivi naeleweka?
Eh.
Ameingia mule ndani ndio wamemtoa, wamemkuta mule mule wakatupa nje. Ndio wanasema watabagua magugu na ngano. Mungu atubariki.
Amen.
Hiyo ni mafundisho ya kichungaji. Hao ndio wachungaji wanatumwa kuwalikalika. Wewe unaenda unaitaita, unafika kwa huyu, unaenda unaitaita ili Mungu aone kama kuna kitu kizuri Mungu anafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika maisha yetu sisi wanadamu, Mungu anajua tunapitia nini, tunapitia mangapi, tunatembeaje, Mungu anajua. Amen.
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 Na wewe unahitaji nini na utaishi je, Mungu anajua.
Amen.
Kikubwa ni kuchukua moyo wako mweupe. Usiache njia za Bwana. Hii dhambi yote kubwa ilikuja kumgeukia nani? Ilikuja kumgeukia Haruni. Mstari wa 20 baba yangu.
Ana
Mungu wala Haruni hakuona tena Israeli. Aliona, alikuja kuona alikuja kumuona mdogo yake, mkubwa yake Haruni. Inasema je? 20.
20 anasema,
Inasema je?
20 anasema akaitwaa ile ndama walioifanya.
20 hiyo.
20 akaichoma moto.
Ndo anakuwa Musa huyo.
Ehe, ameshakasirika sasa.
Ashakasirika. Ile maelene kalungula yote. Bakose ndama, bakose na ile mapete ya masikio.
Akaisaga hata ikawa mavumbi,
Akaisaga ikawa mavumbi,
akainyunyiza juu ya maji,
akaiweka kwenye maji,
akawanywesha wana wa Israeli.
akaonyesha hayo. Nakwambia hii hatari.
Ameshakasirika sana kweli.
Akakasirika, akaiponda, akataka ichukua ile majivu, akaweka kwenye maji, akaanza kupatia mmoja kikombe kikombe kunywa.
Aya, kunywa kunywa kunywa.
Wewe ndio ulienda lileta kunywa. Hasira ilipanda mpaka ikapitiliza. Sasa hii maana ya kuwanywesha si ni nyingine na nini?
Sikuua, si unawaua, ni kuangamiza
Mumake muitengeneza na mutainywa. Sitaitupa, mutainywa. Huyo ni mtu sasa, hiyo ndio kiongozi sasa. Aseme mtu waonye, wakemee kwa nguvu, kwa ukali.
kwa ukali.
Ndio tumesoma kwenye Tito.
Kule kwenye Tito kule.
Hapo manake anakemea kwa ukali. Kisha akaanza ongea, sema, soma baba.
Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao?
Akamwambia Haruni, hao watu ili kundi lote, hao wote walitoka Israeli, Misri, walikufanya nini ili kuwatengenezea dhambi hii kubwa mbele yao? Jamani, ni Musa? Ni Haruni? Tuulizani, Haruni ndio alifanya?
Aha, walikuja kumlazimisha wenyewe.
Lakini alikuwa na nguvu ya kukataa. Si kila kitu utakubali kubali, washirika wakiongea unakubali kubali, kuna mengine utakataa. Unasikia mchungaji?
Ndiyo.
Unaanguka.
Hey, si kila kitu mshirika anaongea unatembelea nacho. Kuna vingine ukiwa mchungaji unakataa. Maana kwambia upime maneno ya watu yanaenda je. Ndio maana hii dhambi ilimwangukia juu ya njoo, alibakia kama kichwa. Na walikuwa wawili. Na wenyewe walikuwa wanabeba mizigo ni hao wawili. Kulikuwa Musa na Haruni. Haruni alipoitwa na Mungu, Mungu akamwambia nenda ulete watoto wana wa Israeli Misri. Naye akasema mimi sijui kuongea. Mimi sijui kuongea. Akamwambia hivi, kuna Haruni ndugu yako. Wewe utakuwa nabii, utakuwa Mungu kwa Haruni. Mimi nitakuwa Mungu kwako na wewe utakuwa Mungu kwa Haruni. Unasikia mwenyewe aliongea hapa? Maana ukiongea mimi nasikia. Kisha Haruni mwenyewe anasemaka kigugumizi.
Atakuwa anaongea na watu, kisha wewe Haruni hujui kuongea, utakuwa kuja kwenda kuongea sasa na Haruni anaambia watu, wala anaambia Farao. Hivyo ndio vitendeka. Maanake yeye Musa alikuwa na ulimi wake mzito mzito, kawa anashindwa kuongea. Tunaelewana hapo?
Amen.
Mle mkishindwa kuongea, ikabidi sasa amwambia wewe naongea na Haruni, juu Haruni ni ndugu yake. Haruni alizaliwa mbele ya mwenzake. Akazaliwa, akasikia mwenzake anazaliwa na ulimi mzito. Sasa watu wengi hawasikii ile ulimi wa nani? Wa Musa. Inabidi wamsikilize mkubwa yake.
Haruni.
Akaenda kubaliana na watu kusikiliza maneno, tutengenezee, na kama anamwambia hizo pete zenu mlete. Mwenzake naye alipokuja na hiyo mpete mlifanya na hizo maji na hii ndama mtainywa, na wakanywa juu asili. Sasa na mtukona anamwambia hao watu walikufanya nini ili ulete dhambi kuwa juu yao? Dhambi kuu. Kuna watu kuabudu miungu ni dhambi kuu. Huko unaenda unakwambia mwende wako chanje chalo, utakufa kitu. Ni dhambi kuu kuabudu miungu. Mungu atuhurumie. Baba, unasemaje hapo?
Amen.
Tumalizie wapi?
Haruni mstari wa 32.
Mstari wa ngapi?
Haruni
Mstari wa 22.
Unasema nini? Soma.
Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Akawa anamzuia
Kazuia kaka yake, mloko yake.
kaka yake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wameielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia katufanyie miungu.
Aseme hasira ya Bwana si wake juu yetu. Unajua hao watu wako wana shingo ngumu, na mimi walinishinda, walinishambulia. Wakaanza niambia, tufanyizie miungu, mtu wako anaenda kawia, leta hapa. Sasa mimi hao wanaume na wanawake nikaona wataniwia bure, na mimi nikaanza tengeneza, nikawaambia mlete wake zenu hapo, muende mwalombe wenyewe kwa nayo masikioni, ndio mtengeneze hiyo ndama. Ndio kwenye hasira ya Mungu ilikasirika mtu kutuona masikio na kuweka mahereni.
Mahereni.
Ndio kwenye Mungu alikasirikia. Mahereni haya haikuwa mabaya.
Yasingekuwepo mahereni kumbe. Yalianza pale, yalianza wale.
Hayangekuwa abangetengeneza ndama. Ndio ilituma inaleta tatizo. Leo wanawake akipata mahereni inakuwa matatizo.
Wao walikuwa wanavaa hereni za bei,
Za
Za
za dhahabu.
bei za dhahabu.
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 Ni hatari. Twende.
Kuanzia hapo.
Maana waliniambia katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Hatari.
Kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Amen. Yaliyompata, ndio walianza ongea. Huyu ndio kiongozi wetu. Sasa hapa tuko kwenye jangwa na mbele yetu kuna vita. Mbele yetu kuna wale zile taifa ziko mbele yetu. Nani atatusaidia hapa? Sasa naye tubeba ni Musa amekawa. Mungu naye alifanya Musa kukawa ili apewe imani ya wana wa Israeli. Wanakuambia usimtegemee mtu.
Alika.
Walimtegemea mtu kuliko kuona aliyewaongoza ni Mungu. Musa alikuwa na nguvu ya kugawa ile bahari. Mungu ndo aligawa ile bahari. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa, tutakuja kusoma neno moja tu la kufunga hii maneno.
Amen.
Lakini kila mtu amesikia.
Amina.
Amen.
Na wewe unaweza kupata ya kufundisha watu hapa. Amen.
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 Kazi yetu ni kuokoa mioyo ya watu. Unaongea na mtu vizuri kabisa, unamuingiza kwenye maandishi. Unajua ukitaka soma Biblia vizuri, usiishi mkanisa na hujamaliza Biblia. Usiishi Mkristo wa miaka na hujasomaka Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kuanza mwanzo mpaka Ufunuo.
Mpaka Ufunuo.
Najua mchungaji ushamaliza mpaka Ufunuo. Amen.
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 Mimi mwa hii miezi nimemaliza tena naanza. Maki naanziaka mwanzo namaliza mpaka Ufunuo.
Mpaka mwisho.
Karatasi moja moja nasoma namaliza moja moja namaliza. Hii mwezi nilianza namaliza. Nishasoma tena vitabu vingapi? Nilianza wiki hii, wiki ilipita tena. Nilimaliza huku tena naanza hivi, nishakuwa kwa mambo ya Walawi. Mpaka nafika tena Ufunuo. Narudi tena. Ingiza maandishi yanasema nini yatakusaidia.
Amen.
Amen.
Hata kwa mfanyakazi vile unashinda kwenye kazi unakuwa unaenda na Biblia. Unaanzia unasoma utaona. Unasoma ukisikia uvivu unasoma, ukisikia macho unafunika tena. Wateja wakienda unaona hakuna kitu, unasoma karatasi kwa karatasi, karatasi kwa karatasi, unaenda.
Hauna kazi nyingine, ni maneno ya Mungu. Na wakati uko unasoma soma Biblia, pepo haitakuzunguka baba. Ukitaka lala, unaona usingizi unakatika, unaanza soma tena mstari karatasi moja moja. Ukiona anasinzia, nasinzia karibu yake. Mungu anasema asante mwanangu. Amen.
Amen.
Hivyo ndio tunapaswa kuishi.
Nzuri sana.
Mimi nilisoma, nilihimiza watu, tuko watu watatu. Wamoja, mmoja yuko Amerika, mmoja yuko Canada, mwingine yuko Australia, tunasomaka. Mmoja ukikosha kwa bakia mbali. Wewe ushakuwa wapi? Mimi nishakuwa kitabu fulani. Ya, nimebaki. Unaendelea nawe kusoma ufikie mwenzako. Wakati tumesoma tukafika ku Mathayo, si wote, mimi nafika ku Mathayo. Wenzetu wakakuwa wangali ku Malaki. Nilipofika tu ku Mathayo, nalala, nakuja kuona mtu anakuja niambia aseme hongera, umefanya vizuri. Unakuwa ku Mathayo. Umefika ku Mathayo. Aseme Mungu awabariki. Nikaona anafurahi huyo mtu, akaniambia hivi. Na huko ku Mathayo na huko kwa Agano Jipya mtakuta mambo mazuri. Nikamwambia wale tulikuwa tunasoma nao, nimesikia Mungu ameniambia hivi. Na kweli walipofika kwa vitabu walianza lia. Bakipiga wakaona Paulo namna anateswa. Si mama, mimi nilikuwa nalia hivi, nilikuwa narudia mara tatu, mara tatu. Kasema yeye. Sasa mama anasema kama tunateseka, tunateseka, hatuna, lakini ukisoma vitabu unaona kama mateso yako hayapo. Ya wenzetu ndio yalikuwa ngumu.
Yalikuwa magumu ya wenzetu kuliko.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio mkugundua gundua vitabu hivi na unaenda na kutakuta maneno ya Mungu namna yanatembea, namna Musa anatembea. Balitoa, nilikuwa nataka niongee neno moja tu. Balitoa juu ya ndama. Sasa wakati walitubu wakamlilia Mungu akawasamehe, wakafanya nini? Wanataka kujengea Mungu hema. Bwana, kazi ya Mungu tunajua kujitolea, kujitolea, kujitolea. Wakasema tumetubu na ndama tukaitolea hata maelele tunajasha hata uchi tutoe. Sasa kwa Bwana tufanyeje? Ndio tunataka tusome verse tuimalizie hapo. Inakuwa Kutoka 35. Kutoka 35.
Verse ya mwisho.
Aha. Kutoka 35, Kutoka tu.
Ya Kutoka 35 sura.
Sura 35.
Verse
Sura 35. Tuko ku sura 35. Tunaenda sasa kusoma Tunaenda kusoma mstari.
verses.
Juu Musa anataka anaenda tengeneza sanduku la agano na hema ya kukutania. Tunasoma mstari wake wa 11.
Wa 11.
Mstari wa 11 anasema. Anasema wa 11, hii hapa. Yaani, hiyo maskani na hema yake, na kifuniko chake, na vifungo vyake, na mbao zake, na mataruma yake, na viguzo vyake, na matako yake yale.
ndio, Ndio.
Hilo sanduku, na miti yake, na hicho kiti cha rehema, na lile pazia la sitara, na hiyo meza, na miti yake, na vyombo vyake vyote, na hiyo mikate ya uonyesho, na hicho kinara cha taa kwa mwanga, na vyombo vyake, na taa zake, na hayo mafuta kwa nuru.
ndio, 17.
17. Anasema, na hizo kuta za nguo za ua, na viguzo vyake, na matako yake, na pazia la nguo la ua, na vile vigingi vya maskani.
ndio, 20.
20. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa.
Mbele ya Musa.
Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza, na kila mtu ambaye roho yake
ambayo moyo wake ulimuhimiza, na ambaye roho yake
ilimfanya kuwa
apenda. Maanake unafanya kwa kupenda. Twende.
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana.
Wakaleta sadaka ya kumpa Bwana. Bana hasira tulitolea ndama. Sasa inakuwa Mungu. Jamani, walifanya kitu mpaka mbingu zikatikisika. Twende baba.
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana.
Ndio.
Kwa kazi ya hema ya kukutania.
Ya kukutania, kujenga hekalu la Bwana, hema ya kukutania. Hatutaishi kwenye hili jengo tukisubiria kuna wazungu watakuja kutujengea. Tosheni hivi mkichwa. Tafuteni mpate kazi, askofu, mjenge. Amen.
Amen.
Twende soma baba.
Na kwa utumishi wake.
Na kwa utumishi wake twende.
Na kwa hayo mavazi matakatifu.
Ndio.
Nao wakaja waume kwa wake.
Wakaja waume kwa Wake.
wake. Wote waliokuwa na moyo wa kupenda.
Waliokuwa na moyo wa kupenda. Waume kwa wake. Waliokuwa na moyo wa kupenda. Inabidi kwanza upende kazi ya Bwana. Amen.
Amen.
Penda kwanza huduma ya Bwana. Utatumika vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakaja waliokuwa na moyo wa kupenda, hapana wavivu. Wavivu waache mlangoni kule nyuma. Weka walio na moyo wa kupenda mbele. Hao walio na moyo wa kuchukia acha nyuma huko. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wende na wenyewe na moyo wa kupenda.
Amen.
Mchungaji, ukipata watu wawili wana moyo wa kupenda, mtafanya kazi.
Imekuwa. Amen.
Ukiwa watu wawili wenye kuhubiri wa moyo wa kupenda na utoaji, kanisa litasimama.
Amen.
Amen. Twende baba soma.
Wakaleta vipini vya pua.
Wakaleta vipini vya pua.
Na hazama.
Na hazama.
Na pete.
Na pete. Mnasikia? Twende.
Na vikuku.
Na vikuku.
Na vyombo vyote vya dhahabu.
Ni hatari hii mabibi ya mchungaji. Hii Biblia ni hatari. Maanake kienyewe walikuwa wanajenga navyo ni vile wanavaa. Hapo mnaelewa?
Niko tunaelewa.
Hapo mnanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Bakaanza kula mapete. Maanake kule kundama walikuwa wametoa hii.
Walipeta kutoa pete tu.
Kumbe kukabaki
na vipini.
Na vipini,
vikuku.
Na vikuku.
Vya kuvaa.
Akasema kwa Bwana tunampa vyote tubakie.
Vyote wakatoa, wakatoa.
Twende.
Kila mtu aliyetoa toleo la dhabihu la kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau Na nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi Na ngozi za kondoo zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo Wakavileta.
Ndio. Vyote walileta. Vyote walimtolea Bwana. Mangozi zote. Vyote twende.
Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na la shaba akaileta sadaka ya Bwana.
Sadaka ya Bwana.
Na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta.
Akaleta. Akiona kiki kinafaa anabebea Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima,
Na wanawake waliokuwa na mioyo ya hekima,
waliosokota kwa mikono yao,
yenyewe walikuwa wanashona, walileta kwa Bwana.
Nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota.
Ndio.
Na nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu Na hiyo nguo ya kitani nzuri.
Ndio.
Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi.
Ndio, ndio.
Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani Na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa.
Ndio. Yote walileta na mafuta na viungo vya kula. Yote wakaleta mbele za Bwana. Unajua mwe mnasemaka hapa, hatuna sadaka. Mtu anakuja ingia Jumapili, hakuleta sadaka. Leta kopo ya leta andika kopo kama mafuta. Leta viungo, toa tu. Mwenyewe anakosa watapatia pale mchungaji ataenda kwa mke wake ataenda peleka. Kama kuna kaunga, tia mkamfuko, leta sadaka. Amen.
Amen. Hapa sijamalizia hapa.
Malizia.
Anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote.
Wakaleta sadaka ya kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda.
Wote waume kwa wake.
Waume kwa wake waleta sadaka kwa moyo wa kupenda. Ukiwa mtu mimi ni mtu akinibariki na hajapenda, siwezi pokea ile sadaka. Ndio maana maisha yangu sipendaki ni muombe mtu. Nikiomba mtu ananipa moyo wake haupendi. Bora mtu asikie apenda yeye mwenyewe akupe. Mtu akisikia kupenda anaweza kunyanyua hata nyumba akakupa. Hata nyumba kanyanyua akakwambia nyumba inakupa. Na roho yake itabakia inatulia.
Safi.
Lakini kama amekupa na roho yake ipenda, atakuwa anasema ah, huyu anaomba kaombaka huyu. Amebeba kitu kingu kia maana. Nani? Sasa amekuja huko akakuta kitu kiko tu hapa akasema napenda hiki. Sasa itakuwa naenda naomba omba tu. Maana anakupa na roho yake haipendi. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Tunataka kufanya kwa moyo wa kupenda, sadaka zetu kwa moyo wa kupenda, tumjengee Bwana kwa moyo wa kupenda, tukabilizane tukitafuta kazi za mikono, tukakuwa tunafanya. Sikia, Hawa wenzetu hakuna mnasikiaka Ulaya. Kuna mzungu mmoja na alisema atatusaidia. Hawa wenzetu habana. Vipua vya manani, vikuku. Vyenye wanaweka, mavazi, mafuta. Vyote walikuwa wanaleta kwa Bwana. Vyenye wanashona wanaleta kwa Bwana. Kazi ya Bwana inaendelea. Sasa sisi tuko wapi sasa? Hivi tunaikalaka tu. Sisi hii masiku Mungu anafundisha watu kujua kutumikia Mungu, sisi tutumike. Mtu akikutolea mchungaji, kama hujui kutoa, hautaenda mbinguni. Hata nikitubu, unaona nikitubu nasema niko mtakatifu. Kama sina sijui kutoa, mbingu sitaenda. Tunaona mnaleta kikumi, mnaleta kikumi na mnawapa wachungaji. Kama hao wachungaji hawatoke kikumi, mbingu hawaendi. Hiyo ndio Biblia. Na niko naiongela kwenye kitabu cha Mathayo, itafuta kwenye kitabu cha Mathayo. Baba tafuta Mathayo, nani Mathayo 6 mstari wake wa 19. Kama utaishi usijue kuwa unamtolea Mungu, hautaendaka mbinguni, hata tu watu uhubiri, hata uwe bishop nani, hata uponye watu maelfu, mbingu hauendi.
Ngapi?
6 mstari wake wa 19, ni Mathayo. Biblia inasema je?
Msijiwekee hazina duniani.
Msijiwekee hazina duniani, ndio Biblia hiyo.
Nondo na kutu vinaharibu.
Nondo na kutu Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka unaishia kwa 20.
Msijiwekee hazina duniani.
Tusiweke hazina duniani, majumba umenunua, manini umeweka.
Nondo na kutu
Na nondo na kutu vinaharibu, wanakuja kuiba.
Na wezi huvunja
na kubomoa na iba, wanabeba, utabaki hivyo hivyo kwa sababu haukutoa kwa Mungu. Twende.
Bali jiwekeni hazina mbinguni.
Tunaweka hazina zetu mbinguni.
Kusikoharibika kitu.
Kwenye hakutaharibika kitu.
Kwa nondo wala kutu.
Kwa nondo kutu haiharibu.
Wala wezi hawavunji wakaja kuiba.
Hawawezi iba tukiweka mbinguni. Twende baba.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na
moyo wako. Mnasikia? Kwa kuwa hazina yako ndio kutakuwa Sasa kama utowaki bishop, kama wewe unasema kama mimi niko bishop, nakula sadaka tu ya watumishi.
ilipo, na moyo wako.
Sasa wewe utaenda wapi?
Tunaenda kwenye mlango wa Ibilisi.
Kila mtu anapaswa kujua kutoa.
Kama utoa.
Kuna mtu anasema nitatoa mchungaji atakula. Sasa leta Mungu ale. Uende ulete sasa Mungu mbinguni aje ale hiyo sadaka yako.
Mbona na sisi za kwetu si wanakula na sisi?
Si ndio vizuri? Aseme tuweke hazina zetu mbinguni kwenye kutafika nondo na kutu, kwenye hazina yako ilipo. Siku utafariki ndio watakupeleka mwa ile ile hazina yako, nyumba yako, kaa hapo penye ulitoaka. Sasa kama ulikuwa utowaki, kama nilikuwa sitoi, basi mbingu hata nitengeneze sitaenda. Nitakuwa niko mtakatifu, si ndio? Nishatengeneza dhambi, naenda mbinguni. Nikifika wananiambia simama hapo. Mimi nitakuwa mtu wa kusimama. Sasa kwa nini nilitumika sana na kuhubiri sana? Nilikuwa na ushuhuda tumbo yangu napasuka naenda na hubiri. Aseme ulikuwa unatoa hizi majumba zote unaona hapo ni watu walitoa. Si walikuletea sadaka ukala wewe. Sasa wewe ulitoa yako wapi? Utakuwa unashinda unasimama mpaka milele na milele. Hautaikalaka, hautaingiaka ndani, hautapumzika huko tu hivi. Utaweza? Wa moto anahangaika kwenye moto, lakini na wewe unasimama tu. Lakini unakutana mwingine yeye walimjengea kijumba kizuri, unakutana bameweka madhahabu, bameweka, bamepamba viti vizuri, utakuwa na upendo kae, pendo lale, pendo tembee huko hivi. Ndio maana tunatuweke hazina wapi? Mbinguni. Ukipata toa kwa Bwana. Msiishi mnyumba ya hivi, ninyi wa baba wenye maimvi hivi wazuri, warembo na wamama. Ai, iko vizuri. Angalia kaka, naangalia macho hapo. Wenye suti nzuri hivi. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunaweza kujipanga vizuri. Amen. Na tunaweza kuogopa. Sasa hiki kikianguka, hii haiko miti. Mjue kama hii ni miti kweli? Mimi naona kama hii ni na matofali. Sasa inaweza ikaja kaanguka wakati kana ni mkomo, mko Bwana Yesu si inawasafirisha kwenda mbinguni.
Haiko ndani kwa ndani ya wewe.
Inawasafirisha mpaka mnaenda kusema napenda kwenda mbinguni. Ikiangukia mnaenda Mbinguni.
mbinguni.
Ah, tunakufa.
Mnaenda.
Tutaenda kwenye mbingu.
Juu kwa nini hamjipange? Mkiona kiendelea vile, wakati wenyewe hauna nani. Hii wakati mvua ikiisha mkiona na habari. Sawa. Mkiona naendelea vile haiendelee vizuri. Bora unakaa chini ya mti.
Ni sawa.
Bora ni kukaa chini ya mti.
Ni sawa.
Mke wa Riziki baba aliniambia huyu hapa Mlole balikuwa chini ya mti. Ndio walianzisha ile huduma chini ya mti.
Nakumbuka. Nakumbuka, Nilijua, nakumbuka.
Ndio.
Na mimi niliwahi kushirikiana nao muda mchache.
Mkiona kama vitu kwanza baba chini ya mti.
Kulikuwa na mti wa
Watu wote watabaona mko pale. Na mwenyewe angeenda kanisa sema ngaende kaa pale nisikilize neno la Mungu. Lakini atasema hao wako mnyumba tu hapo, wako kwenye kikao kyao. Lakini ukikaa chini ya mti na Biblia ziko pale na mtu anasikia uvivu, hata na mimi nisikilize neno la Mungu hapo. Na hii nyingine nji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mkisema leo tunaenda chini ya mti ya ng'ambo ya huyu, mnaenda huko. Mnakuja kutembelea, mnafanya injili hapo kwake nje. Mkitaka mti chini ya mti ya huyu, kuko mti mnaenda ikala pale. Mnafanya huduma pale na watu wanaona maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wengine wanajua, kumbe mnatembeleana hivi, tunaenda tunatembelea na kuona tunahubiriana chini ya mti tunaangaliana. Mpaka hivyo Mungu anatengeneza njia na mtabarikiwa. Walio na moyo wa kupenda hawatanyamaza kimya. Niliongelea mambo mangapi? Niliongelea kubeba maono. Mbeba maono ndio anajua shida ya maono yake, si ndio?
Ndio.
Nikaongea juu ya mtu.
Ndio.
Niliongea juu ya mtu nikawapa na vitabu mtu anapaswa kuwa je.
Ndio.
Na nikaongea juu ya watu. Simsikia watu wanamsumbua Haruni. Ndio watu hao sasa. Sasa walipoona walisumbua, mkutoa wakajitoa sasa. Wakasema kile kindama kipumbavu tulikitolea. Na kina maana kwa Mungu wetu sasa tutaleta kila kitu. Nilisoma hivi vile kaniambia hivi mbalitoa mpaka Musa akaanza sema vinatosha, vimejana. Mpaka ukisokelea kusoma mpaka mwisho wao. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Ukisoma mpaka mwisho. Unaenda unasoma karatasi moja karatasi moja unamaliza. Kuna kwenye ilifika vitu vikawa hivi. Musa akaanza ambia wale ba kuangalia watu. Mwambie watu vimetosha, vimekuwa vingi. Baache sasa, wanaendelea kuongeza. Waambie waache sasa, wanaendelea kuongeza. Mpaka mbingu anasema Musa ambia watu waache sasa, anaendelea kuongeza. Toa mpaka kieleweke, mpaka Mungu anene. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya.
Unaweza ukasimama tuombe kidogo. Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine ila wewe Bwana, sina mwingine ila wewe Bwana. Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine ila wewe
Bwana.
Sina
mwingine
ila wewe
ila wewe Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata mkuimba nako kunamletaka Mungu. Unapoimba ujisikie, usikie kwanza Mungu yupo wapi. Leta hisia zako kwanza unazibeba kwa Mungu. Usiimbeimbe tu. Hapa nilikuwa nataka nikuombee juu ya mahitaji. Sasa inabidi ujihami kwa Yesu. Upande kwanza sisi tunakwambia upande kwanza level. Upande kwanza level, upande kwanza degree, upande kwanza viango. Hapo nasema Kiswahili vitatu, cha Kongo na kingine na kingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Upande kwanza viango, usikie kama wimbo yako inasema je. Usikie mroho wimbo inaimba je. Wewe wenzako wao wenzako wanaimba wako kunote ya 5, wao wako kunote ya 3.
Ya 3.
Unakosa unaviharibu, unaviangamiza. Sasa tukienda ku ya 5, huyu yuko kwa imba nao ile ile ya 5. Amen. Hiyo ndio uimbaji. Hapa kila mtu ni mwimbaji. Anakuambia mbinguni hakuna kuhubiri, hakuna kuomba. Ni kuimba tu. Kila mtu aliyeokoka ni
kuimba.
Amjui ninakupenda. Sio wimbo mnaijua, mnaisikia.
Naujua.
Ninakupenda. Ninakupenda. Sina Ila wewe, ila wewe Bwana. Sina mwingine ila wewe Bwana. Nina
Nakupenda,
nina
nakupenda,
mwingine,
sina mwingine
ila wewe
ila wewe Bwana.
Sina
Sina mwingine
ila wewe
ila wewe Bwana.
Kila mtu anaombea hitaji lake, mimi nitakuja kukamilisha. Omba.
Baba, na mimi ninaleta mahitaji yangu mikononi mwako. Wewe unayajua mahitaji yangu Bwana. Wewe unayajua mahitaji yangu Bwana. Unahitaji, unajua uchumi wangu Bwana. Unaijua ndoa yangu Bwana.
Bwana Yesu, tazama, tunasema asante.
Unaijua afya yangu Bwana. Unajua huduma yangu Bwana.
Tunaomba ufungue fahamu zetu na masikio yetu, ili neno lako likawe lihifadhike ndani ya mioyo yetu, litutembee nalo na neno lako Bwana.
Yote nayakabidhi mikononi mwako Bwana. Yamenishinda
Yesu, tunakuhitaji Bwana Yesu, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji neema yako Yesu Kristo.
Ninahitaji Bwana
Ufungue mioyo yetu Baba, ufungue mioyo yetu Yesu Kristo, ili tutembee katika neno lako, ili tutembee katika mafunzo yako, katika neno lako Bwana linavyosema kupitia mtumishi wako Yesu Kristo. Baba, tunakualika wewe, fungua mioyo yetu Baba, fungua mioyo yetu Yesu Kristo, tutembee katika neno lako, tutembee katika uweza wako.
Utakayenisaidia Bwana.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa siwezi bila wewe.
Baba, tembea nasi Bwana katika mchana wa leo. Tembea nasi Baba katika neno lako, katika neno hili ambalo umesema naye Bwana kupitia mtumishi wako, ili tupate kulila Bwana na kunywa. Yesu, tunakualika wewe Bwana Yesu, fungua mioyo yetu Baba, fungua mioyo yetu Yesu Kristo, tupe neema Yesu Kristo katika mchana wa leo, tupe neema Baba katika mchana wa leo, tupe neema Yesu Kristo katika mchana huu. Utuongoze wewe Bwana, utuongoze Yesu Kristo, utusaidie Yesu Kristo. Tunakualika Baba, tunakualika Baba, wewe tamalaki katika ibada ya leo, tamalaki katika ibada hii Bwana, ufungue mioyo yetu, ufungue mioyo yetu ili tupate kuponya Bwana Yesu, ili tupate kuongozwa na neno lako Bwana Yesu, tunakualika wewe Bwana Yesu, tunaomba neema yako Baba kupitia mtumishi wako Bwana Yesu, katika neno hili ikawe faraja katika maisha yetu, ikawe faraja katika maisha yetu Bwana Yesu, tunakualika Baba katika mchana wa leo Yesu Kristo.
Na kuendelea mbele, Acha Bwana. Nikasema Bwana Bwana amenifanyia makuu. katika maisha yangu Bwana. Kuna nyumba.
Asante Bwana Yesu.
Oh, haleluya. Asante Bwana. Kuna nyumba, kuna mavazi, hakuna chakula, vyote hivyo Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunaleta mahitaji ya watoto wako mikononi mwako, kila mmoja na mahitaji yake. Kuna wanaumwa hapa, kuna wagonjwa huko kwenye mitandao, kuna shida mbalimbali huko kwenye mitandao, kuna watu wanahitaji ndoa, kuna watu wanahitaji kazi, kuna watu wanahitaji shule kusoma akili, kuna watu wanahitaji waongezewe kwa sababu hiyo kazi ni yako. Kuna watu wanahitaji mahitaji yao yajibiwe, maana hujawahi shindwa kuwatetea. Useme neno moja juu ya watu wako. Tunaomba Yesu Mtakatifu, katika mafundisho hapa tumepana, tunatamani ungetenda, kila mmoja awe na moyo wa kupenda kukutumikia wewe, ili akapate uzima wa milele. Kutumikia Mungu kuna njia kubwa. Acha sasa mwa hizi njia, kila mmoja aone anaweza katika hizi njia. Tunaamini damu yako itutawale, nguvu zako zitufunike, uwezo wako uwe pamoja na sisi. Hili jengo liko hapa, hatulitaki, tunataka ufungue milango ili jengo lijengwe, kwa sababu haujawahi shindwa. Watu wako wasali namna hivi, watu wako wasali fasi namna hii. Mungu, tunaomba milango ingefunguka katika jengo hili, hizi kondoo zipate fasi, inaweza kuja kuangukia hili jengo. Baba, watafanya je wakisikia kama jengo limeangukia watu? Na mbingu una pesa, kule kuna dhahabu, kule kuna kitu chote. Tunatamani ufanye Mungu, hapana mwanadamu afanye. Fungua milango Yesu Kristo, fungua milango kamanda wa vita, fungua milango General. Tunaomba Yesu, hizi nafsi zinavyosali hapa ninahitaji kusema nipate jengo, na tunashukuru kwa sababu utafanya mahitaji yao mbalimbali. Huyu dada na mahitaji, huyu kaka na mahitaji, mchungaji na mahitaji, bishop na mahitaji, mimi nina mahitaji, hawa kaka walio hapa na mahitaji Baba, na wengine wanaotusikia kwenye mtandao na mahitaji. Yote tunayaleta mbele yako, mahitaji ya watu.
Uyajibu katika jina lako Yesu Kristo. Uyajibu mahitaji yetu Bwana. Uyajibu mahitaji yetu Kristo mwana wa Mungu. Utufanye kuwa vichwa pana mikia, kwa sababu tunatamani kuongea na wewe. Tumezaraulika yatosha. Sasa ni muda wetu wa kutukumbuka, wa kutuinua viwango vya juu, ili dunia ijue kama tumeitwa kukutumikia Yesu Kristo. Tunashukuru jina lako na utukufu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tunashukuru kwa huduma, tumebarikiwa. Lakini na mimi nipende tu nizungumze machache. Kuna mahali fulani umenigusa, kwa hivyo nitazungumza machache katika sehemu hiyo. Unajua mimi nimependa kufanya kazi na watumishi wa Mungu kama wewe. Kabla ya wewe kuna dada mwingine tulikuwa naye, alikuwa anaitwa Margaret. Tulifanya naye kazi ya maombi. Mungu akatupa eneo la ibada na nyumba. Sasa katika lile umesema kwamba tusisikilize watu kila jambo. Sasa wakaniambia, mchungaji, huyo mama labda ni mambo yake ya Kongo Kongo huko. Basi na mimi nikakubaliana kusikiliza hao watumishi niliokuwa nao hapo. Lakini baadaye tulikuja kuangalia, yule mama baadaye akaja akaniambia, si Mungu alikuwa amekupatia huku napinga Roho Mtakatifu mchungaji. Kumbe nikagundua, kumbe hao wengine ambao nakuwa nao wanakuwa hawaelewi. Sasa nikaendelea kuwafuatilia, mwishowe kazi ya Mungu itafanya nini? Itanishinda. Kwa hivyo niliendelea kuwafuatilia kweli. Kama Roho Mtakatifu ananiambia jambo, wao wananiambia tofauti na ile. Nikijaribu kuwahimiza kwamba tufuate ile Roho Mtakatifu anavyotuelekeza, wanapinga. Na mimi nikaendelea kukubaliana nao hivyo hivyo. Aise, nilishtukia kipindi hicho na nguo zinaniishia, na kiatu cha kuvaa, na mke ananishinda. Umeona? Ndio tunakuja kukutana na wewe. Nikamwambia mama, niko na dhambi gani? Hebu muulize Mungu. Na wewe ukawa na hekima ukasema, hakuna dhambi yoyote unafanya. Wewe tu uje tuendelee na maombi. Tuendelee tu na maombi. Basi Mungu atasema. Sasa mimi nikikuuliza Mungu anasemaje sasa? Mungu atakosa kusema na baba, atasema na mimi mtoto. Atasema tu tuendelee. Kwa hiyo nikatiwa na moyo tukaendelea. Baadaye ndio nikaja kugundua. Sema kumbe Roho Mtakatifu anataka niende hivi, mimi nasikiliza wandugu. Basi tangia pale mimi nasikiliza Roho Mtakatifu. Na juzi juzi kuna dada mmoja alituuliza hapa, simtaji jina. Sasa naona katika kanisa hili kuna watu watatu wanabarikiwa. Na mimi nilikwisha kuwaambia nikasema anayetii Roho Mtakatifu, anayesikiliza kila anachomfundisha na vile Roho Mtakatifu anavyotuambia, hawezi kunani, hawezi kuaibika. Sasa mimi nikawatamkia, mimi kama mchungaji, ndani ya mwaka mmoja lazima jengo litapatikana kulingana na jinsi Roho wa Mungu anavyoniambia. Inawezekana. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna ndugu mwingine tulikuwa naye hapa. Sasa nikawa namuombea. Sasa namuhimiza kufanya kazi. Ndugu yetu mmoja, Ayuba amesafiri. Namuhimiza kufanya kazi. Na katika kazi za kufanya hapa nyingi za watu wengi ambao hawana elimu ni ulinzi.